Bana, ladies and gentlemen, I'm back again on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Bana, karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, make sure una subscribe. Kama tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi hii kusema asante kwa support yako. Bana, unafahamu ya kwamba siku ya jana mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, namzungumzia bosi na mkurugenzi kutokea kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Bana, siku ya jana kupitia Insta story yake aliweka wazi ya kwamba anatafuta wanasheria watano ambao watamsaidia katika kuhakikisha kwamba anaipambania haki yake ambayo amedhulumiwa kwenye kipindi cha miaka 3. Miongoni mwa kampuni ambazo mtu mzima Harmonize amezitaja kwamba zimehusika katika swala nzima la kumdhulumu ama za kumdhulumu fedha zake ni pamoja na kampuni ya mziki pamoja na lebo yake ya zamani, nazungumzia record label ya Wasafi Classic Baby, I mean WCB. Ni kwa mujibu wa maelezo ambayo Harmonize ameyaandika kupitia Insta story yake akituhumu record label yake ya zamani, nikimaanisha WCB Wasafi pamoja na kampuni ya mziki, akidai ya kwamba zimehusika katika swala nzima ya kupiga ama kuchukua fedha zake kwenye kipindi cha miaka 3 bila yeye kupata chochote. Na Harmonize anatafuta wanasheria ambao watahakikisha kwamba wanampigania kuhakikisha kwamba anazirudisha hizo fedha ambazo zimeenda kwenye mikono ya watu wengine bila kumfikia yeye. Hasa miongoni mwa watu ambao Harmonize ameonekana kuwaonya kabisa kwamba wasiingilie katika swala hili ni pamoja na mtu mzima Hbaba. Huu ni mshikaji wake ambaye alimpambania sana mtu mzima Harmonize kipindi ambacho Harmonize alikuwa ametoka kwenye record label ya WCB, na baadaye wakawa washikaji na Suni wakakorofishana na mtu mzima Hbaba akaamua kurudisha majembe yake kwa mtu mzima Diamondplatnumz, na till this time Hbaba anamsupport Diamond. Lakini pia akamuonya mtu mzima Diva the Boss. Huyu ni mtangazaji kwenye kipindi cha Love It Up kinachoruka kwenye masafa 88.9 mini Wasafi FM. Yani mshikaji ambaye way back alikuwepo na ukaribu sana na mtu mzima Harmonize, na ni miongoni mwa watu ambao walimsupport sana Harmonize kipindi ambacho alikuwa amevunja mkataba wake kwenye lebo yake ya zamani, nikimaanisha kwenye record label ya WCB. Lakini pia amemuonya mtu mzima DC wa Insta. Hapa namzungumzia mtu mzima Mwijaku. By the way, unafahamu ya kwamba Mwijaku amekuwa na ushikaji na Alikiba, amekuwa na ushikaji na mtu mzima Diamondplatnumz, amekuwa na ushikaji way back na mtu mzima Harmonize, na walikuwa washikaji sana na Harmonize, na kipindi hicho alikuwa akisupport sana Konde Gang, lakini kikatokea vitu ambavyo havikuwa sawa kati yao na wakaamua kuseparate, kila mtu akashika time zake, na this time tunaona mtu mzima Mwijaku amekuwa akimsupport Diamondplatnumz. Lakini pia Harmonize akamwonya tena mtu mzima Baba Levo. Unafahamu ya kwamba Baba Levo amekuwa akijiita kwamba yeye ni chawa Promax wa msanii Diamondplatnumz. Ukitaka kumwataki Diamondplatnumz, basi Baba Levo hawezi akakuacha salama kabisa, kwa sababu yeye amekuwa akiweka wazi ya kwamba yeye ni chawa wa mtu mzima Diamondplatnumz, na ni kwa sababu Diamondplatnumz amemrudisha kwenye game, lakini pia amefanya maisha yake mpaka muda huu yamebadilika. So kupitia Diamondplatnumz amepata endorsement deals nyingi, lakini pia amepata fedha ambazo way back hakuzipata. So huyu ni official chawa wa msanii Diamondplatnumz. Jamani, sio kwa maelezo yangu mimi, bali ni kwa mujibu wa maelezo ambayo Baba Levo amekuwa akiyazungumza kupitia interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya na waandishi wa habari. Sasa Harmonize kwenye Insta story yake aliandika ujumbe huu: na waheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa yakijitokeza matatizo yoyote mnasimama against me na kuaminisha umma vile mnavyoona ni sawa kwa maslahi binafsi. Mnanitukana, mnanisema, muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema. Kama binadamu naumia sana, ila namwambiaga Mungu, hii ndo njia ulio wachagulia binadamu wako wapate riziki kama mimi unavyonipatia riziki, mkono unaenda kinywani. Napuzia, siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu, ni maisha yangu. Ndugu zangu Hbaba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa ingawa kwa uchache, nina imani huenda kilikusogeza mahala. Naongea hii kutoka moyoni mwangu kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaka. Kwa hakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu, madai na hofu ya Mungu, nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya sapoti mnazonipa hazifiki kwangu. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa mtu mzima Harmonize akimtaka Hbaba, Mwijaku, Diva the Boss pamoja na Baba Levo waache kuingilia swala hili, kwa sababu kwanza sio joking, ni kitu serious katika maisha yake, lakini pia anaipambania haki yake ambayo imekuwa haifiki katika mikono yake. Support ambazo amekuwa akipewa na mashabiki zake, basi support hizo zimekuwa hazifiki kwake. So Harmonize anasisitiza kwamba kwa kile kidogo ambacho amewahi kuwapatia watu hawa kipindi ambacho alikuwa na ukaribu nao, basi anaamini kile kidogo kuna namna kiliweza kuwasogeza kwenye hatua fulani, au sio? Kwenye hatua fulani, basi kwenye swala hili wakae kimya, waache kuliingilia, kwa sababu wamekuwa wakiwaaminisha umma ya mabaya kuhusu Harmonize na umma unamuona kwamba Harmonize ni mtu mbaya, lakini kwenye hili Harmonize anawaomba kwamba waliache kama lilivyo na wasizungumze chochote, kwa sababu ni issue ambayo ni serious, lakini pia ni sehemu ya maisha yake. Una mtazamo gani ama una maoni gani kuhusu hichi ambacho Harmonize amekiandika kupitia Insta story yake? Naomba ushare nami hapa chini katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, majina yangu naitwa PresenterDax. Make sure unanifollow kwenye kurasa zangu za social network, inamaanisha Facebook, Instagram, TikTok, natumia jina moja tu, yani PresenterDax. Bana, bye bye, tukutane wakati mwingine.